Uko vizuri?
Iko vizuri dada.
Bwana miwani, mbona umeandika GSM bwana?
Hao ndio watu ambao wametupa raha mpaka unayoona hii watu wamejaa uwanjani, jeuri ya GSM na Garibu. Yaani Yanga ni raha. Yaani miaka mitatu mfululizo tunachukua ubingwa. Simba wanawadhamini, wana kila kitu, lakini ubingwa wauone. Sisi wamechukua miaka minne Simba, sisi ni bakuli, lakini sisi Simba wako vizuri, wachezaji wako vizuri, lakini tunachukua ubingwa mara tatu mfululizo. Ni sifa kubwa sana.
Simba wako vizuri?
Wako vizuri, kwa sababu mdhamini sio yupo. Kila kitu sio kipo. Wachezaji hawajapitisha bakuli na ubingwa sisi tunachukua mara tatu mfululizo. Sasa timu kama haijapitisha bakuli utasema iko vibaya?
Sasa mimi hapo sijakuelewa. Simba au Yanga ambayo iko vizuri?
Yanga yuko vizuri siku zote. Kwa sababu gani? Nimekuambia hivi, Yanga kipindi anapitisha bakuli ndio Simba akapata nafasi ya kuchukua ubingwa mara nne mfululizo.
Kwa sasa hivi hawawezi.
Wachezaji wakati Yanga yuko vizuri na GSM yupo, atachukuaje ubingwa? Ila siku zote Simba akiwa vizuri, Yanga akiwa vizuri, Yanga tunatamba miaka yote, hata kuanzia Manji. Manji ametawala miaka mitatu mfululizo tumechukua ubingwa. Simba yuko vizuri, hajapitisha bakuli, tumechukua ubingwa mara tatu. GSM miaka mitatu tumechukua ubingwa, kwamba Simba wako vizuri kwenye udhamini. Sisi tumechukua ubingwa mara tatu. Simba anachukua ubingwa mara nne mfululizo, Yanga ya bakuli.
Wewe unataka kusemaje sasa hapa kuhusiana na hili tukio la leo?
Tukio la leo mimi sina wasiwasi. Ninachoambia mashabiki, njooni uwanjani. Uwanja umejaa. Huku nje kuna raha.
Ah, umejaa wapi? Unasema hujajaa, mbona kweupe?
Hebu angalia watu walivyojaa, wanakaa foleni, wengine wana tiketi, yaani ushaona kule watu wanagombania kuingia huku. Uwanja huko full house, tiketi mtandaoni tokea juzi zimeisha.
Kweli hiyo?
Serious, tokea juzi zimeisha tiketi zote.
Ah, tunaona watu wanaingia tu.
Wanaingia washapata tiketi, mimi sina shida, acha waingie. Mimi najua kabisa Yanga inajaza mwanzo mwisho, hawawezi kutuzidi makolo hata siku moja.
Umevaa na uzo wako mpya.
Mimi sina shida, nimevaa jezi mpya, yani natamu.
Wewe umetokea wapi?
Mimi natokea Mikocheni, wanakokaa marais wote wanne ambao wakistafu sehemu ya kuenjoy Mikocheni. Mwinyi, Nyerere, Magufuli sema amekufa, Kikwete, Mkapa, yani kule ndo sehemu ya kuenjoy ninako kama mimi.
Mara yako ya ngapi unakuja kwenye Yanga Day?
Mimi nishakuja mara kibao. Mimi hii ni zaidi ya mara hata 10 na.
Hii ni ya ngapi? Mchezaji gani anakuvutia Yanga?
Yanga ase, mimi nasema hivi karibia wote na walivutia.
Achana na wote wengi, yani watakuwa wengi, lakini mmoja ambaye anakukosha kabisa.
Aziz Ki ananikosha mno.
Aziz.
Ananikosha vibaya mno.
Akiwa hayupo inakuwaje?
Akiwa yupo najua kabisa Yanga tumesajili kocha anarusha jiwe, jingine mdondokea, ingia katika nafasi ya Aziz Ki. Kazi inaendelea.
Shukrani sana.
Asante.